Mambo ni mengi zaidi, na hiki ndicho kipindi ambacho tunasema kwamba vilabu vinatazama namna ambavyo vinaendelea kuboresha timu, vinaendelea kuonyesha namna gani ambavyo timu yao wataijenga kuwa bora zaidi kwenye misimu kadha wa kadha. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba tayari tumepata taarifa juu ya wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo kutokana na taarifa ambayo imeweza kutoka. Kwa hiyo hapa nina taarifa hiyo ambayo ninayo hapa, lakini pia kikubwa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Bwana, kwa upande wa klabu ya Simba wapo kwenye mazungumzo na Clatous Chota Chama. Licha ya Clatous Chota Chama kutolewa taarifa kwamba ni kama hivi wanamuendelea kumhujumu kwamba anaihujumu klabu, lakini kwenye upande wa uongozi wanafahamu faida ya mchezaji huyu kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa ndani ya klabu. Hivyo Clatous Chota Chama inataarifiwa kwamba tayari yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Simba kulingana na aina ya mkataba ambao kama anaweza kausaini ama asiusaini, maana kwamba mpaka sasa hivi bado hajafikia sehemu sahihi ya kuweza kusaini. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jean Othos Baleke. Taarifa ambayo imeweza kuripotiwa ni kwamba Jean Othos Baleke muda wowote atasaini mkataba mwingine mpya kuendelea kuichezea ndani ya klabu ya Simba, japo tayari mkataba amepewa kwamba we huu hapa mkataba, mshahara tumekuongezea kidogo, huu hapa basi uweza kusaini. Maana kwamba hapa kwenye mazungumzo bado hajaweza kusaini pia. Lakini pia mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri awali aligoma kuongeza mkataba kutokana na kocha Roberto Oliveira do Carmo ambaye alikuwepo, alikuwa ampi nafasi ndani ya kikosi, hivyo kwa upande wa Moses Phiri akakataa kuweza kuongeza mkataba. Lakini pia baada ya kuondoka tu kocha, basi kwa upande wa Simba wamemwambia kwa Moses Phiri basi aweze kusain, kwani atakuwa na uhakika wa kuanza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho, lakini mpaka sasa hivi bado hajaweza kusain. Lakini pia golikipa mwingine ni Ali Salim. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye kwa upande wa klabu ya Simba wanamtazama Ali Salim kwamba anaweza akawa ni mbadala mzuri zaidi kwa Aishi Manula kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha na ameweza kuonyesha mambo makubwa zaidi. Lakini japo kuna viongozi ambao walikuwa wanasema kwamba golikipa huyu apeleke kwa mkopo kunako klabu nyingineyo, lakini mpaka sasa hivi bado hajafikia hatima. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin. Taarifa ni kwamba Mzamiru Yassin tayari amesinya mkataba mwingine wa miaka miwili na ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Hii ni kutokana na namna ambavyo Simba wanataka kuendelea kubaki na wachezaji wale ambao ni muhimu zaidi. Japo awali ilielezwa kwamba Simba inabidi waondoe wachezaji wengi ndani ya timu hiyo, wale ambao tayari wameweza kufanya mambo makubwa. Kuna wakati inabidi wakubali kulingana na maisha namna ambavyo yalivyo, lakini kwao imekuwa ni ngumu kuendelea kuwaacha wale wachezaji ambao wanaona kuwa ni muhimu na wanaweza kuwapa kitu. Hivyo Mzamiru Yassin tayari amesinya mkataba ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo Simba ilivyo, unadhani ni wachezaji gani ambao wanastahili pia kuendelea kuongezewa mkataba ili wasalie ndani ya klabu hiyo? Toa maoni yako nami nitayapitia.